Ni shamra shamra za kumsindikiza mgombea wa urais kutoka chama cha ADA TADEA visiwani Zanzibar, Mheshimiwa Juma Ali Khatib, ambapo hii leo amechukua fomu hiyo na kueleza juu ya dhamira ya chama chake katika kupata ridhaa kwa Wazanzibari.
Kilichonifanya niingie kutaka kugombea urais ni kwa mujibu wa katiba yetu ya Zanzibar iko vizuri, viongozi wakuu wawili wa juu wanapatikana kwa kugombea urais wa Zanzibar. Kwa hivyo sisi katika chama cha ADA TADEA tumeamua kugombea urais wa Zanzibar kwa lengo la kupata nafasi ya pili kuwa makamu wa kwanza wa rais, kwa sababu tumeridhika na kazi kubwa na mzuri iliyofanywa na rais aliyoko madarakani na mgombea aliyoko sasa Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa sababu kuna mambo hayataki tochi. Tunahisi katika wagombea tuliokuweko tunamhitaji yeye aendelee kufanya kazi ya kuwaletea maendeleo Wazanzibari. Tumeyaona maendeleo ya Unguja na Pemba na kwa Tanzania kwa jumla. Kwa hiyo sisi tunaingia tukitegemea tutapata kura nyingi za kutosha ili chama chetu kiweze kupata wa makamu wa kwanza wa rais na kumsaidia. Chama hiki kina watu wenye uwezo mkubwa, unawaona hapo, wajumbe wa baraza la wawakilishi, viongozi, wagombea ubunge. Kwa hiyo lengo letu ni kugombea, lakini kutaka kumsaidia Dr. Hussein Ali Mwinyi aendelee haya maendeleo aliyoyafanya, si ya chama cha siasa, ni kwa ajili ya watu wote. Kwa hivyo sisi tunaingia kwa sababu hiyo kuu. Nikishinda urais sitouacha, lakini fahari yetu ni kutaka yeye sasa aendelee tena kuwatumikia Wazanzibari na kuwaletea haya mema na mazuri zaidi, kwa sababu mimi nikiwa kama mjumbe wa baraza la wawakilishi mstaafu nafahamu mipango mizuri ya bajeti ya serikali hasa kwa awamu hii. Kwa hivyo sasa leo nikija hapa nikaanza kukosoa, nitakuwa wafadhilaka wapundaka la wasaidaka, kwa sababu mimi naelewa mipango ya serikali ilivyo mizuri hasa katika bajeti hii tunakwenda nayo. Kwa hivyo nahisi tumpe nafasi yeye aendelee tena kutuletea maendeleo, lakini apate msaidizi kutoka chama cha ADA TADEA. Nitamshauri kwanza tuende katika sera ya mapinduzi ya manjano yale. Mapinduzi ya manjano ni kwa ajili ya utandawazi, kwa ajili ya elimu, kwa ajili ya akili mnemba. Chama chetu tunao wataalamu, tutawafundisha wanafunzi sasa tokea nursery school waweze kuwa kama vile tunavyoona wanafunzi wa China leo. Watoto wanajifunza mambo ya ufundi wa magari, ufundi wa umeme, mambo engineer na teknolojia mbalimbali. Kwa hivyo tutamshauri rais na tutaishauri serikali kwamba sasa wanafunzi tokea ngazi ya nasari waanze kusomea ufundi wakiwa wadogo mpaka watakapoingia sekondari mpaka vyuo vikuu. Hii maana yake nini? Hii maana yake itasaidia kupunguza wale vijana waliokuwa hawana ajira. Leo tunashuhudia China na viwanda vingi sana kutokana na teknolojia hii. Kwa hivyo na chama cha ADA TADEA kitapanua hii teknolojia ianze sasa kuanzia nursery school mpaka vyuo vikuu.
Mtazamaji wa Mshindo TV, bado tupo katika shamra shamra za kuweza kumsindikiza mgombea wa kiti cha urais kupitia chama cha ADA TADEA hapa katika makao makuu yake Kisauni visiwani Zanzibar. Nipo na dada hapa, mmoja kati ya mwanachama wa chama hichi cha ADA TADEA, atajitambulisha na ni mfuasi kutokea maeneo ipi hasa. Asalamu alaykum.
Salama.
Habari za muda huu?
Salama.
Majina yako unaitwa nani?
Safia.
Mmekuja leo kuja kumsindikiza mgombea wa kiti cha urais kupitia ADA TADEA. Nini mategemeo yako kama mwana TADEA?
Mimi Asikatike moyo, yani kama tunaweza kusapoti.
Kwa majina naitwa Idrisa Sheikh Fakih, natokea Tomondo na nagombea uwakilishi, na jimbo nalogombea ni Kisauni, wanasema ndio jimbo letu kiufupi.
Labda kipaumbele chenu na kipaumbele chako wewe binafsi, ingawa leo umekuja kuweza kumsindikiza mgombea urais kupitia kiti ama kupitia chama cha ADA TADEA, kipaumbele chenu ni kipi?
Kipaumbele chetu sisi kwa kupitia chama cha ADA TADEA, nadhani ameshakizungumza na sisi tunazidi kukikazia kazia kwa akipata urais kwa uwezo wa Mungu, basi tutaangalia sana usawa wa kijamii, vile vile kuangalia vipi tunaweza kuwasaidia vijana au kujisaidia vijana kwa upande wa kujiwezesha wenyewe. Sometimes mtu anaweza kumaliza form 6, anaweza kumaliza form 4, lakini akawa hana ujuzi wowote.
Matarajio yenu kuweza kushinda chama chenu ni kwa asilimia ngapi labda mpaka sasa hivi?
Matarajio yetu asilimia 99.9. Yaani hiyo moja tunamwachia Mungu,
Ikiwa CCM wenyewe wamesema kwamba wana matarajio ya kushinda asilimia 85, nyinyi mmesema na asilimia 99.9 za kushinda. Hii koje hii kauli?
kwa sababu tunaamini kwa zile nguvu ambazo zilizokuwepo sasa hivi, na ameonyesha mabadiliko makubwa, kwa sababu tofauti ukichukulia miaka ya nyuma ADA TADEA na sasa hivi.
Wote kuniambia ADA TADEA ni kikubwa kuliko CCM.
Kwa ukubwa ni CCM kikubwa, kwa sababu kimezaliwa zamani.
Sasa wao wana asilimia 85 ya ushindi kwa mwaka huu 2025.
85.
Nyinyi asilimia 99.9. Hii koje kauli hii?
Unadhani tano hizo ni zimeenda wapi au zimetokea wapi? Wao wana asilimia 100. Sawa?
Wao wenyewe kupitia mwenezi wamezungumza wana asilimia 85 za ushindi.
Sisi tuna asilimia 99.9.
99. Kwa wenyewe mko juu kuliko CCM.
Huenda ikawa hivyo.
Wewe wapi ni mkazi wa?
Mimi mkazi wa Mwanakwerekwe Makaburini.
Umekuja hapa kwa lengo gani hasa?
Nimekuja hapa kusherehekea na TADEA usawa kwa jamii, wanawake kwa wanaume.
Unahisi ni kipaumbele gani chenu ambacho mnakiweka mbele ili kuweza kukipelekea chama chenu kushinda kwenye uchaguzi mkuu wa 2025?
Tumeleta kwa sababu tumejumuika, tushinde sisi Kwerekwe Makaburini tuna shida barabara. Barabara yetu mpaka leo Makaburini haijatengenezwa. Viongozi wapo tunachagua wao, lakini Makaburini mpaka dakika sasa hivi wanazika watu, lakini barabara yetu ni mbovu. Kwa hiyo tunataka chama chenye maendeleo, chenye kutusaidia kwenye shida yetu na kutusikiliza.
Mheshimiwa mtu mzuri sana, mtu mzuri sana. Anakuja sana mtaani kwetu kule kwa Mleme, anatusapoti sana kijiweni kwetu. Nyambini anatusaidia pesa ya mafuta anatusaidia. Kwa hiyo tumeamua tumsupport tu yani. Tulipo tusilipo tunamsupport. Tuna imani atashinda.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.